Leo tutasimulia hadithi ya kusikitisha inayomhusu mwanamke ambaye mwili wake wote ulikatwakatwa mapanga na familia yake yote iliuawa mbele ya macho yake, lakini alikuja kuzinduka baada ya masaa kadhaa kupita. Jacqueline ni mwanamke ambaye alimlipa pesa mwanaume ili ampe mimba.
Mbaye mu
Ulemavu aliokuwa nao ulipelekea kukosa mpenzi kwa muda mrefu. Jacqueline alizaliwa miaka mingi iliyopita. Aliishi na wazazi wake wote wawili na walikuwa matajiri. Akiwa kama mtoto mdogo, wazazi wake walimlea kwa hali ambayo walimzoesha kumpa chochote alichokuwa akihitaji.
Wampemba.
Wazazi wake waliishi vizuri na kwa amani. Yeye na ndugu zake walizoeshwa kusali na kupenda shule. Wakati huo familia nzima ilikuwa na maisha mazuri. Jacqueline alipokuwa na umri wa miaka 10 ndipo matatizo yalipoanza. Ilikuwa ni usiku mmoja ambapo wahalifu walivamia na kuishambulia familia hiyo, na usiku huo ukawa mwanzo wa mateso yake hadi leo hii. Watu hao walivamia nyumba hiyo wakiwa na mapanga na silaha nyingine nyingi. Waliua kila mtu ndani ya nyumba hiyo, kuanzia wazazi wa Jacqueline hadi ndugu zake na Jacqueline.
N'abambona bakarira.
Hata hivyo, alipiga mayowe kuomba msaada, lakini yote aliyofanya yalikuwa ni bure, kwa sababu waliishi sehemu ambayo ilikuwa imetulia sana na nyumba yao ilikuwa mbali na nyumba nyingine za majirani, hivyo ikawa ngumu kupata msaada. Wavamizi hao wakawaua wote.
Noneho iyo bigeze nimugoroba nka saa 12,
Mwanamke huyu anasema kwamba kwenye maisha yake hajawahi kushuhudia tukio la kutisha kama hilo. Anasema inasikitisha sana kuona wazazi na ndugu zake wengine wakiuawa mbele ya macho yake, na kila anapofikiria tukio hilo ni lazima atokwe na machozi. Baada ya usiku wa tukio hilo la wizi kutokea, Jacqueline alizinduka na kujikuta amelala hospitalini. Aliamka na kujikuta amewekewa bendeji kubwa kwenye jicho lake la kulia, na hiyo ni kutokana na wahalifu walikuwa wameng'oa jicho lake na kumkatakata mwili mzima, na mikono yake yote miwili pia ilikatwa. Kumbuka, kipindi hiko alikuwa ni msichana wa miaka 10 tu. Baada ya miezi kadhaa alipokuwa hospitalini, muda wake wa kuruhusiwa ulipofika, alielekea nyumbani na kukuta watu wengine ndani ya nyumba hiyo. Nyumba hiyo haikuwa ya wazazi wake, ina maana walikuwa wamepangisha. Jacqueline akiwa msichana mwenye umri wa miaka 10 alichanganyikiwa sana. Hakuna mtu angeweza kutoa kazi kwa mtoto wa miaka 10, na hata kama ingepatikana asingeweza kufanya kazi bila mikono. Alifikiria kurudi shuleni, lakini hakuwa na uwezo wa kulipa ada.
Ndi kugira
Alihitaji kwenda shule za walemavu, na hii ilikuwa ndoto, kwa sababu hata kupata chakula ilikuwa ni changamoto kwake, hivyo kupata ada ingekuwa ni mzigo pia. Alifikiria nini cha kufanya au wapi pa kwenda, na hatimaye alipata jibu. Kitu pekee alichofikiria kuwa kinaweza kikamsaidia ni kukaa kando ya barabara na kuomba msaada kwa wapita njia. Kupata kwake pesa alikuwa anategemea apewe na watu, na chochote atakachokipata ndio riziki yake. Hii ilitokea kwa mtoto wa miaka 10 Jacqueline, ambaye alienda kuombaomba mitaani ili aweze kupata pesa.
Ubwo nibwo nashakiye
Alifanya hivi na ilimsaidia kuishi hadi akawa mkubwa. Akiwa msichana mdogo ambaye alipitia mengi, kuna wakati aliyachukia maisha akakata tamaa. Kuna muda alikuwa akijiuliza ni kwa nini Mungu alikuwa anamwadhibu kiasi hiko. Alijichukia sana hadi kutaka kujitoa uhai. Anasema kwamba siku moja alipata pesa na kununua sumu kwa sababu alitaka aiache dunia, ambayo ilimfanya asiishi kwa raha kabisa.
Bakibaza uburyo mbayeho, harimo n'abambona
Kuwapoteza wazazi na ndugu zake kulimfanya jione hana maana kabisa, hivyo aliona ni bora kujiua. Kabla ya kunywa sumu hiyo, moyo wake ulimwenda mbio sana na fahamu zake zikamwambia kuwa ni dhambi kufanya kitendo hiko.
nabona abagira neza
Akiwa kama mtoto wa Kikristo aliyelelewa katika maadili ya dini, aliamua kutupa sumu hiyo na kuamua kuishi. Wakati ulipofika, aliamua kuanza kufanya kazi kwa ajili ya maisha yake. Alipokuwa nyumbani, alionekana kama ni mtoto jasiri na mchapakazi pia. Alikuwa akichota maji, akifua nguo, kupika na kufanya kazi nyingine nyingi za hapo nyumbani. Jinsi anavyofanya, unaweza kufikiria kwamba ana mtu wa kumsaidia, lakini anafanya kila kitu peke yake. Mama huyu mlemavu anaishi kwa kufanya kazi kwa majirani zake, na mara nyingi hupata kazi za kutunza mifugo, kusafisha na kulima. Anafanya kazi hizi zote kwa ajili yake na mtoto wake. Nadhani umenisikia vizuri. Anafanya kazi hizo kwa ajili yake mwenyewe na mtoto wake. Baada ya miaka mingi, Jacqueline alisubiri mtu ambaye angempenda na kuanzisha naye familia, lakini hakuna hata mtu mmoja aliyemfuata. Wengi wao walimtenga kwa sababu ya ulemavu wake na uso wake kuharibika.
Nibwo nahuye n'umugira
Baada ya kugundua kuwa umri unaenda na anaweza kuzeeka, alichukua pesa alizokuwa akifanyia kazi na kumlipa mwanaume ili ampe mimba, kwa sababu alihitaji kupata mtoto ambaye atakuwa karibu naye na kumtunza atakapozeeka. Alijifungua mtoto mzuri wa kike na kumuita Mataifa. Huwa yuko naye usiku na mchana. Hivyo hii ndiyo familia mpya ya Jacqueline. Jacqueline anasema kwamba hamkumbuki mwanaume aliyempa ujauzito na hata kama angekutana naye wala asingemtambua.
bakamfasha nkabana n'akana.
Hata hivyo, mtu huyo hakurudi tena. Kinachomuumiza Jacqueline ni kuwa binti yake huuliza kila mara kuwa baba yake yuko wapi, na ni jambo ambalo humfanya awaze sana na ajui hata atamwambiaje mtoto wake, na anaomba Mungu mwanaye asiwe anamuuliza swali hilo, kwani linamuumiza sana.
Kujya
Mama huyu anayehangaika kutafuta riziki anasema ataendelea kufanya kila awezalo kumtunza mtoto wake. Licha ya ulemavu aliokuwa nao, ameazimia kumtunza mtoto wake kwa kila njia.
Asante kwa kutazama, na hii ni Afrimax Swahili. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu.